Nipe. Basi nanuna. Mimi sitaki. Basi nanuna.
Hii jamani. Hiyo. Jamani. Hiyo kijaba. Wewe. Tulia basi, tulia. Tulia nakupa jamani. Tulia basi mke wangu.
Sitaki.
Jamani, tulia basi na wewe sinakupa.
Nipe.
Nakupa.
Mume wangu, kitu gani ulichonifanyia hiki? Kuna kitu ulisema nikupe nilikosa kukupa, mpaka umeamua kunitokea nje ya ndoa.
Nilivichukua kwa ajili tu ya familia.
Ulichukua kwa ajili ya familia. Hiyo familia ya wapi ambayo umeniletea hiki kitu? Ushawahi kuleta uchafu wako humu ndani? Nimeamini wazi, bali wewe ni msaliti na una mapenzi ya dhati na mimi kabisa. Alafu unakaa unaniambia unanipenda. Unanipenda kitu gani wewe? Una mapenzi ya dhati na mimi? Ume siku zote tunakaa unanidanganya danganya, una watu wako huko nje eh? Kweli
Mke wangu, naomba tu nisamehe.
kweli, mume wangu kabisa, ukaamua kutoka nje na kunisaliti mke wako. Hata siku moja sijawahi kutokea nje ya ndoa. Unakaa unanidanganya, mke wangu nakupenda. Kwa yeye zawadi ulioniambia unataka kunipa ndoa hii, ndoa hii nakuuliza, kumbe sio wewe mwaminifu kabisa, na sikutaki tena. Kaka kidogo bwana.
Yeah. Ah.
Kiss basi.
Acha na wewe nyumbani. Tunaona wakati ujao.
Kiss basi. Asante.
Mke wangu, naomba uniamini. Zile sio za kwangu, ni za rafiki yangu.
Hivi unanifanya mimi mpumbavu sana? Utaniambia nini wewe ambacho nitakuelewa eh? Na mbona unakuwa unabadilisha sana maneno za rafiki yako za kwako?
Yaani mke wangu, zile ni za familia baina yangu mimi na wewe.
Toka lini? Na hiyo moja umetumia na mimi, umetumia na mimi na kuuliza tena ulivyokuwa una aibu eh? Nje eh? Bora ungenionyesha ndani, nje kila mtu anaona. Niweke sura yangu wapi?
Nikufanyia kitu gani ambacho utajua mimi nakupenda? Sina thamani kwako. Naona mapenzi ya dhati na mimi, na ndio maana unanifanyia hivi. Ila nalolifanya kwako sio jema. Nifanye nini? Niambie nifanye. Au kwa kuwa umegundua nakupenda sana ndio maana unanifanyia hivyo? Sikia nikwambie, hata mimi na wazazi na nimetoka kwetu. Sijaja huku utumwani. Mapenzi yangu leo yananifanya nalia kama mtoto. Sina furaha ndoa yangu. Wewe ni wa kuninyanyasa tu kila siku. Unaomba msamaha leo, kesho unarudia. Wewe mwanamume gani? Mbona hujifikiria hata kidogo? Wewe na thamani hata kidogo. Onyesha utu mbele yangu. Mbona nakupenda sana mume wangu, sitaki niache. Sasa sina msamaha na wewe, sina tena kitu cha na wewe. Ili jambo halitaishia hapa. Nitajua nitalipeleka wapi. Maana naona dharau zimezidi. Uniheshimu. Na huko ulipotoka urudi huko huko. Sitaki kukuona kwenye macho yangu.
Amna mke wangu.
Sitaki.
Yaani mama, sasa hivi anachonifanyia Bacho sio sahihi kabisa. Yaani kafikia hatua ya kunitokea nje ya ndoa. Na mama, unajua jinsi gani nampenda sana mume wangu. Nampenda sana. Kabadilika sana sasa hivi mume wangu. Sina furaha ya ndoa yangu. Sicheki. Muda wote nimekuwa ni wa kulia. Muda wote ni wa huzuni. Yaani sielewi hata nafanyaje. Niko kwenye hali ngumu sana. Isitoshe na hii hali nilokuwa nayo, sielewi hata nifanyaje.
Mwanangu, una uhakika na unachokiongea?
Yaani mama, hakuna kinachojificha hapa. Yote ni ya ukweli.
Mbona mwanangu alikuwa hana tabia kama hizo? Eh? Sasa nisikilize. Mimi si ndo mama yake? Nitajaribu kuongea naye. Mimi sina mkwe mwingine zaidi ya wewe. Sawa?
Sawa mama.
Wewe ndo mkwe wangu peke yake. Kama Bacho mimi ndo mama yake niliyomweka tumboni kwangu miezi 9. Nitaongea naye. Nadhani atanielewa. Na kama hatanielewa, basi atatafuta mamake mwingine, lakini sio mimi. Wala usijali. Vumilia tu mama, umesikia eh?
Nitashukuru sana mama.
Usiwe na wasiwasi. Mimi nitaongea naye. Atakuelewa tu, umesikia eh?
Sawa mama.
Hatarudia tena huo ujinga wake anaofanya, sawa?
Kweli.
Kweli kabisa. Ila kingine nachotaka kukuambia, kesho nataka mje hapa wote wawili. Ehe, ili tukae hapa tuyazungumze hayo mambo.
Itakuwa vizuri sana mama. Kwani akija peke yake anaweza akasema namsingizia, ila tukija wote itakuwa vizuri.
Hawezi kukataa. Si unanijua mimi mamako? Hawezi kukataa, ila naomba kuwa mvumilivu, sawa eh?
Sawa mama.
Usijali. Haya.
Haya, mimi ngoja niende nikaendelee na kazi zingine.
Ah, mbona mapema sasa? Umekuja tu hata Yaani minywele yako ina mimba.
Mama, nisuke tu.
Hivi ukakako tabia anayoifanya hivyo unaielewa?
Kafanya nini tena mama?
Ina maana uelewi? Anamtesa mtoto wa watu, mtoto wa watu kaja hapa analia. Hana hata amani. Eh? Kakako kwa nini amekuwa na tabia za kijinga kiasi hichi? Mimi nilijua labda akioa atabadilika, atakuwa mstaarabu, lakini lo, Sijui anajifanya sherobalo, anajifanya yeye bado kijana. Eh? Anamtesa mtoto watu kama kitu gani sijui.
Mama, mimi hayanihusu, utajua wewe na mwanao.
Kwa hiyo una maana gani?
Mama, kaka umezidi kumlea kimayai mayai sana. Bora tu alivyooa, maana alivyokuwa humu ndani akikosea tu umkosoe, lakini kikosea mimi unanikosoa. Yaani mtaa mzima unajua kama mimi leo nimekosea.
Mimi nilijua nakushirikisha yule ni kaka yako kwa sababu nashangaa mimi nilijua akioa ataacha tabia zake za kijinga, lakini bado tu anajiona sherobalo, anajiona kijana sijui, anamfanyia mtoto watu mambo hata hayaeleweki. Mimi hata sijui.
Mama, mimi hayanihusu, nishakwambia mimi hayanihusu, nisuke niende zangu.
Sasa utajisuka mwenyewe minywele yako hiyo, mwangalie sura lake mbaya. Na wewe subiri, utakapoolewa ukienda huko na utapata shida kama anavyopata mwenzio. Alafu tuone, na ukirudi hapa unaishia mlangoni hapa, mpumbavu wewe. Mjinga mkubwa. Mimi nimekuita hapa, nataka uniambie kwa nini unamfanyia mtoto watu upumbavu? Eh? Hizo tabia za kishenzi umezianza lini? Eh? Kwa nini unamtesa binti wa watu? Mtoto watu umemuoa, mtoto watu mzuri, eh? Mtoto watu ana afya. Leo unataka kumkondesha. Kwa nini unakuwa hivyo? Alafu mimi sijazaa mtoto wa design hiyo. Mimi nimezaa mtoto anayejielewa na nimekulea katika maadili mazuri. Eh? Kwa nini unakuwa na tabia za kishenzi? Mtoto watu unamtesa, eh? Kama ulikuwa unataka wanawake huko barabarani, kwa nini ulioa? Si ungekaa ukafanya ujinga wako huko? Alafu kibaya zaidi, madude yako badala ufanye ujinga wako uyaache huko, umeyabeba mpaka nyumbani. Hivyo una akili kweli wewe? Sinakuuliza wewe.
Nisamehe mama.
Eti nisamee mama. Hivi babako angekuwa hai ungefanya huo utopolo unaofanya? Eh? Sasa nataka nikwambie, ukirudia huu ujinga wako huu, nitakachokufanya wewe. Wewe unafikiri hiyo midevu yako hiyo sijui mimi ndo naiogopa? Eh? Alafu angalia. Hebu ona, hii nini? Eh? Hii nini? Yaani umejichora madude dude gani au umejichora? Eh? Kwani umechora mitakataka kama hii? Mtoto wa Kiislamu unaenda kuchora upumbavu kama huu. Kwa nini? Nakuuliza wewe. Eh? Kwani unakuwa tabia za kishenzi? Na ndio maana huna akili, unamtesa mtoto wa watu. Hii ndio inakudanganya, si ndio? Na kama unaona huyu kukaa huko nyumbani kwako anakuharibia mambo yako, niletee mimi hapa. Mimi nitakaa naye kama binti yangu. Kwa sababu hajawahi kunikosea hata siku moja huyo binti. Ni binti watu ana heshima, eh? Ana nidhamu. Wewe tu na tabia zako za kishenzi. Sasa nakwambia, sitaki nikusikie tena unafanya huo ujinga wako. Ujinga wewe.
Nisamehe mama, mimi nishamsamehe mume wangu. Maisha tu.
Yaani unamwambia huyu umeshamsamehe huyu mpumbavu huyu, eh? Unamwonea huruma huyu mjinga? Si ndio? Unamwonea huruma eh? Eh? Umenisikia? Mtoto watu umemwona alivyokuwa na busara na alivyokuwa na heshima. Sasa nenda kafanye tena huo upumbavu wako. Mjinga wewe. Sasa na siku nyingine urudie huo ujinga wako uliorudia. Afu uone. Unafikiria umekuwa hivyo na hiyo midevu yako na minyolo yako, unafikiri nashinda. Nitashika fimbo hata la fagio, nitakukumuta mpaka ukome. Mwangalie sura lake bali. Mjinga mkubwa wewe. Ala. Sasa unanuna nini? Eh? Kinachokufanya unune nini? Sasa unafikiri mimi ningefanyaje? Siwezi kukutetea wewe mbele ya yule binti. Yule binti unafikiri atanielewaje? Wakati unajua kabisa ulichokifanya ni makosa.
Da, wewe mama mwenyewe kuna vitu vingine angalia. Wewe mtu pao unanifokea mbele ya yule. Mimi nikifika nyumbani nitamdharau yule. Kwani mimi simjui yule?
Hawezi kukudharau. Yule binti ni mpole sana na hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Sasa unafikiri leo ni kutetee wewe mbele yake, unafikiri nakuaje? Eh?
Mama, wewe usichokijua ni kwamba sometimes kwenye harakati zetu kuna changamoto zinatokea. One time moja binti kajichanganya, mimi sasa nafanyaje?
Wewe una akili kweli wewe?